Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkuitiwa uchafu chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkuitiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Baba, yabariki maneno yako asubuhi hii ya leo, kwa kuwa umetuleta nyumbani mwako ukiwa na makusudi mema na maisha yetu. Kwa jina tukufu la Yesu Bwana, amen. Letu nguvu ya sadaka ya madhabahu. Nguvu ya sadaka ya madhabahu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sura kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye Neno alifanyika mwili. Ya madhabahu. Ndugu zangu, kama ambavyo nimekwisha kueleza na kukuelekeza na kukufundisha kupitia maneno ya Mungu yaliyo dhahiri na yaliyo wazi, ambayo hayako kwenye kificho chochote, yako wazi machoni pangu, yako wazi machoni pako. Imo nguvu ya sadaka ya madhabahu. Imo nguvu ya sadaka ya madhabahu. Na tumeona tangu mwanzo Isaya 53 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ai, ni nani aliyefunuliwa? Anaanza kuzungumza habari ya maisha ya mtu pale. Ndio maana yule towashi, yule mhazina, mweka hazina wa Ethiopia, mweka hazina mkuu wa Ethiopia, alipokutana na Filipo akamuuliza Filipo kwamba nielekeze. Filipo akamwambia, hivi unayaelewa hayo unayoyasoma? Akasema, nawezeje kuyaelewa asipokuwepo mtu wa kunielimisha, kunielewesha, kunifundisha? Leo mtu yuko hapa ili kufundisha, kuelekeze upate ufahamu juu ya Mungu unayemtumikia. Haleluya, haleluya. Leo yuko mtu ambaye Mungu amempaka mafuta, yuko mbele yako ili akuelekeze njia sahihi, namna ambavyo unaweza ukakutana na Mungu, namna ambavyo Mungu anaweza akakomesha hata Unazokutana nazo kwenye maisha yako. Leo yuko mtu ambaye Mungu amemwinua katikati yako. Kwa yule towashi akasema, nawezeje kuelewa sipokuwepo mtu wa kunielewesha? Mungu akafunua kinywa cha Filipo. Asubuhi ya leo Mungu amefunua kinywa changu ili nikuelekeze yapasayo. Haleluya, haleluya. Filipo akaanza kumwelimisha na akauliza swali yule towashi akisema, niambie Filipo, niambie. Na sijua kabisa kwamba Filipo ametumwa na Roho Mtakatifu, maana akaondolewa baada ya ile dhiki ya kanisa, wakati Sauli amechukua hatua ya kulitesa kanisa la Mungu, wale mashemasi na wengine na wanafunzi wengi wakatawanyika Yerusalemu, wakaondoka Yerusalemu kwa sababu ya yale mateso yaliyokuwa yamesimamiwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli, ambaye baadaye akabadilishwa na Mungu anaitwa Paulo, tunayemsoma habari zake. Haleluya. Sasa Filipo akashukia kwenye eneo moja, kaenda mpaka kule Samaria. Na wakati sasa yule towashi ametoka Yerusalemu kuabudu, anarudi Ethiopia nchini mwao, akawa anasoma kitabu chuo cha nabii mmoja aitwaye Isaya sura ya 53. Na alipokuwa anaisoma, Mungu akamwambia Filipo, sogea karibu na ile gari, sogea karibu na ile gari. Filipo akatii, akaenda karibu na ile gari, na baadaye yule towashi akafika mahala kaanza kumuuliza Filipo. Alipomuuliza, unaelewa hayo unayosoma? Sema, nitafahamuje, nitaelewaje asipokuwepo mtu wa kunifundisha, kunielewesha? Sasa akamuuliza, niambie, huyu mtu anazungumza hizi habari ni zake mwenyewe au zinamhusu mtu mwingine? Haleluya. Ndipo Filipo akafunua kinywa chake akaanza kumwelekeza njia ya kweli kwamba mambo haya hayamhusu huyu mwandishi, mambo haya yupo mtu yanayemhusu. Mambo haya lipo jambo ambalo linayahusu maisha ya mtu mmoja ambaye amejitoa muhanga, amejitoa kuwa sadaka, amejitoa kuacha kila kitu, kuacha enzi na mamlaka ya kimbingu ili amjie mwanadamu aliyepotea, amwokoe kupitia kifo chake, amwokoe kupitia sadaka yake ya pale msalabani. Haleluya. Filipo akaanza kumwelimisha na kumfundisha, wakawa wanaendelea kitambo. Yule towashi, jamani, haleluya, yule towashi, yule mkuu, yule mtu mmoja maarufu mashuhuri. Yesu ana watu wengi. Mwambie jirani yako, Yesu ana watu wengi. Mwambie Yesu ana watu wengi. Jamani, haleluya. Huyu mtunza hazina huyu wa nchi nzima ya Ethiopia hakuwa mtu mdogo, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu mashuhuri. Haleluya. Hata nchi yetu na sisi tuna mhazina mkuu wa taifa nzima ambaye anaangalia masuala ya kifedha na mambo mengine yote yatakayoendelea. Haleluya. Jamani, amina. Kwa hiyo hakuwa mtu mdogo, lakini angalia, ameketi anasoma maandiko, anatafakari, haelewi huyu mtu anazungumza habari zake au ni habari za mtu mwingine. Filipo alipofunua kinywa, Roho Mtakatifu akaja juu ya Filipo. Nakwambia Roho Mtakatifu yuko juu yangu asubuhi ya leo, yuko juu yangu asubuhi ili nikuelimisha, nikueleweshe neno. Haleluya, haleluya. Walipoendelea, yule mtu akalipokea lile neno, akamuuliza Filipo, ni nini kinachoweza kikanizuia nisibatizwe maji haya hapa? Wakawa wanasafiri wakayakuta maji. Akasema, nini kinanizuia nisibatizwe? Maana nimeamini sasa habari hizi ni nzito, nimezipokea habari hizi zinazohusu maisha ya mtu mmoja ambaye yuko tayari kwa ajili ya maisha yangu, amejitoa kwa ajili yangu, niko tayari, nimeamini. Filipo akasema, ukiamini inawezekana. Akasema, nimeamini, naomba usinicheleweshe, naomba usinicheleweshe. Jamani, haleluya. Nikampenda yule towashi, anasema Usinicheleweshe, nimeziamini, niko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana hii sadaka aliyoitoa kwa ajili yangu sio sadaka rahisi, sio sadaka ndogo. Ameshughulika na maisha yangu kupitia sadaka yake, kupitia maisha yake. Sadaka yako inaweza ikashughulika na matatizo yako. Sadaka yako ya madhabahu inaweza ikashughulika na familia yako. Sadaka yako ya madhabahu inaweza ikashughulika na ofisi yako, inaweza ikashughulika na watu walio kinyume na wewe, inaweza ikashughulika na maadui zako. Sadaka ina nguvu mbele za Bwana. Haleluya jamani, amina. Tunapozungumza sadaka, usidhani ni jambo jepesi na rahisi rahisi tu. Sikiliza nikuelimishe na nikuelekeze yapasayo kutenda. Mwenye sikio na asikie maneno haya ambayo Roho aliambia kanisa. Biblia inasema mnaangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu wa neno. Neno likikosekana ndani yako, fundisho la kweli likikosekana ndani yako, kinachofanya Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili awe sadaka. Biblia katika kitabu cha Wakorintho tuliposoma wa kwanza ile 5 mstari wa 7 anasema iondoeni ile kale, iondoeni ile chachu ya kale, iondoeni yale maisha yasiyo na ufahamu, iondoeni yale maisha yaliyokuwa yamekaa kwenye mashinikizo.